Tukiachana na hayo mtazamaji, maafisa wa polisi katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, walivamia nyumba moja iliyogeuzwa kuwa kiwanda cha kutengenezea pombe haramu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi eneo la Kikuyu, Catherine Ringera, polisi walifahamishwa na wakazi kuhusu biashara hiyo ya pombe haramu, ambapo walikumbana na uhalisi wa mambo. Wakazi wa eneo hilo hususan akina mama wamekuwa wakilalamikia kuhusu biashara ya pombe haramu na ulanguzi wa mihadarati katika maeneo tofauti huko Kiambu.
Tumepata methanol ile inatengeneza, tumepata instrument nyingi zile za kuonyesha kweli haswa pombe inatengenezewa hapa na ni ile pombe sio halali kulingana na sheria za KEBS. This is the beginning. Tutasema tumeishi tukiotea tukiotea, lakini Mungu ni mwaminifu, leo amekuja na ametusaidia, tumepata hii, na hata kama kuna zingine siko pahali, wajue they either close them na waachane na hiyo kazi, kwa vile tutawapata tu vile tumepata huyu mwingine, no matter how long it will take, tutawapata. Kwa vile ukiangalia hii ni mboma ya kukaa. Industries za pombe siko pahali zinatakikana kutengenezewa, wanatakikana wawe na madocuments na wamekubaliwa hata na government kutengeneza.
Wenda pombe wanakunywa. Kwanza ile plot iko pale juu yangu pale, hiyo ni area yangu. Hiyo pombe inauziwa wapo hapo, bagi iko hapo hapo, ni kama baa. Sasa nauliza, tutasaidiwa na nani sasa?
Wenye wako kwa hiyo biashara ya pombe, kama biashara yako ni halali ni sawa, wewe upewe leseni kulingana na sheria, lakini kama wewe umejenga club karibu na boma, karibu na shule, pole sana, tutahakikisha kwamba hautapata leseni.